Yes, wanasema kwamba mapenzi ni upofu. Hiyo ni kwa sababu watu wanapendana sana, lakini mwisho wa siku wakiachana, basi ndo mtu anakuja kufahamu mapungufu ya mwenzake na kuona kwamba bana, pale nilifuata nini, mbona hivi na hivi na vitu kama hizo. Ndio maana watu wakasema kwamba mapenzi ni upofu, au watu wakiona kwamba umempenda mtu fulani, lakini kama muendani fulani hivi, au kama anakufanyia vitu vibaya, lakini bado unampenda, hapo ndipo watu wanasema kwamba mapenzi ni upofu na vitu kama hizo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond yeye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na haya mahusiano yake, wengi wakisema kwamba hivi umempendea nini Zuchu, mbona ni wa kawaida sana na vitu kama hizo. Kila mtu huwa na mtu ambaye anampenda na wengine wanamuona wa kawaida, lakini kwake yeye anaona ni mtu muhimu sana kwa upande wake. Kwa hivyo hata Diamond pia pamoja na kwamba ni msanii mkubwa, lakini ana uwezo na uhuru wa kuchagua mtu gani ambaye anamtaka. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond wakati hayo yote yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akiyasikia na kuyaona pia, kwa sababu anasoma comment za mashabiki, anaangalia maoni ya mashabiki wake, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mashabiki zake na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya hayo yote kuweza kutokea kwamba amekuwa akizungumziwa Zuchu kwamba mbona yuko kawaida sana, mbona bado unamganda sana, mbona unamlilia sana. Lakini wakati Diamond akiona hayo maoni, ana mawazo yake tofauti kwenye kichwa chake. Baada ya Zuchu kufanya performance nzuri sana kwenye tamasha la Bibi Titi, watu wengi walishuhudia performance ambayo alifanya vizuri ile kinomanoma. Kwa hivyo big up sana kwa mrembo Zuchu. Na kitu kingine ambacho kimetokea katika hiyo performance ni kwamba Zuchu alicheza vizuri sana, kitu ambacho kilimfanya Diamond adondoshe maoni yake akisema kwamba, na kuna nukuu kile ambacho Diamond alikisema, ambacho alikimaanisha, na nukuu kile ambacho alikisema, na ni kitu ambacho sio kibaya sana, kwa sababu alizungumza jinsi ambavyo anataka kuaminisha watu kwamba hivi nyie hamuoni jinsi huyu mrembo alivyo. Ni kitu ambacho Diamond anakimaanisha, na ndio maana ameweza kuandika ujumbe kama huu, ujumbe ambao unasomeka hivi. Nitanukuu maneno ambayo Diamond aliandika. Alisema kwamba halafu anatokea nzi mmoja tu, nzi mmoja anauliza eti nampendea nini Zuchu, eh? Sio. Anasema kwamba anatokea nzi mmoja tu anauliza kwamba hivi unampendea nini Zuchu? Ana akili kweli? Yaani kwamba huyo mtu haoni vitu ambavyo Zuchu anavyo, haoni kwamba Zuchu ana madini fulani, ni mtoto fulani hivi mkali. Diamond anamaanisha hivyo. Kwa hivyo mtu ambaye anamuuliza Diamond kwamba ulimpendea nini Zuchu, anamuona kama ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu vitu ambavyo Zuchu anavyo vinaonekana mbele ya macho wengi, ya watu wengi na vitu kama hizo. Lakini pia kitu ambacho Diamond amemkubali sana Zuchu ni kwamba Zuchu anamuelewa sana Diamond. Anafahamu kwamba mpenzi wangu ni msanii, star mkubwa, anakutana na watu wengi. Kwa hiyo hata akimuona na demu fulani hawezi kumind, kwa sababu anafahamu kwamba ni msanii na yuko kazini na vitu kama hizo. Mambo ya mapenzi ni wakirudi nyumbani, lakini akiwa nje ya nyumbani basi ni msanii ambaye ana mashabiki wengi ambao anakutana nao na vitu kama hizo. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Diamond anamkubali sana Zuchu. Kwa hivyo aliweza kuzungumza na mashabiki zake akiwaambia kwamba hivi nyinyi ambao mnasema kwamba nampendea nini huyu mtoto, mna akili kweli? Hamuoni vitu ambavyo anavyo? Ni kitu ambacho Diamond alikimaanisha. Sasa bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, una maoni yako katika hili, katika lile swala ambalo unasema mapenzi ni upofu, unahisi kwamba Diamond haoni mpaka ampende Zuchu. Ndio maana akasema kwamba hivi nyie hamuoni, hivi mna akili kweli kwa kile kitu ambacho mnakizungumza? Kwa hiyo ni maoni ambayo Diamond ameyatoa wazi kabisa kwa mashabiki zake akiwaambia kwamba msijiulize sana kwa nini nampenda Zuchu, muangalieni kwanza jinsi alivyo, alafu ndo mwisho siku muweze kutoa maoni yenu, au sio? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.